Chanjo. Hivi karibuni zimetoka taarifa kwamba kwa ndugu zetu Waislamu ambao hija ni moja ya nguzo muhimu ya ibada, Saudi Arabia kule Maka wamesema mwaka huu watu ambao hawajachanjwa chanjo ya korona hawataruhusiwa kwenda kutekeleza mojawapo ya nguzo ya Waislamu ya kwenda kuhiji. Sasa wakati dunia inaweka masharti, dunia inatambua umuhimu wa chanjo, Tanzania mpaka sasa haijaweza kukubali chanjo kuingiwa nchini. Ni vyema ikafahamika kwamba kupitia Shirika la Afya Duniani ambalo limeshirikiana na taasisi ya kimataifa ya chanjo International Vaccine Alliance kwenye mpango wa COVAX, kwa kutambua, manake serikali ya Tanzania inatoa visingizio viwili, visingizio vya kuziangalia chanjo na visingizio vya gharama. Kwa kutambua zipo nchi za kipato cha chini, zipo nchi vile vile za kipato cha kati zenye kuhitaji jumuiya ya kimataifa izisaidie kwa namna moja au nyingine kufanikisha jambo hili. Mpango wa COVAX ulioko chini ya Shirika la Afya Duniani na Taasisi ya Kimataifa ya Chanjo ulitenga chanjo milioni 900 kwa ajili ya nchi 92 za kipato cha chini na kipato cha kati, ambapo Tanzania ingeweza kunufaika. Chanjo hizi zingeweza kuchanja 30% ya wananchi wa Afrika. Kwa hiyo kama Tanzania tungepata mgao huo sawasawa, manake tungeweza kuchanja sehemu kubwa ya Watanzania kama mwanzo. Lakini kwa sababu serikali ya Tanzania imechukua msimamo huo uliotamkwa na Rais Magufuli tarehe 25 mwezi Januari, mpaka sasa Tanzania haijapokea chanjo yoyote, pamoja na kuwa jirani yetu Kenya wameshaanza kupokea chanjo, ikiwa ni sehemu ya orodha ndefu ya nchi ya Afrika, iwe ni Misri, iwe ni Afrika Kusini, iwe ni Ghana na nchi nyingine ambazo zimeshaanza kupokea chanjo. Kwa hiyo tunaitaka serikali vile vile, kwa sababu muda umeshapita toka Rais Magufuli atoe kauli, iwaeleze Watanzania. Maanake serikali ilisingizia inazichunguza hizi chanjo. Ieleze Watanzania matokeo ya uchunguzi huo na ikubali kupokea chanjo. Ikubali kupokea chanjo zinazotambuliwa na Shirika la Afya Duniani ili wananchi wenyewe waweze kujikinga kwa hiari kutokana na janga hili. Ndugu zangu, kama serikali hii inaweza kuiingiza hospitali ya taifa wa Muhimbili kwenye majaribio ya kitu ambacho hakijathibitishwa kisayansi. Jana walizindua mashine iliyoitwa mashine ya kujifukiza pale Muhimbili, ambayo kimsingi ni mashine ya kupiga nyungu. Wakati inazinduliwa, mkurugenzi wa Muhimbili Profesa Museru anasema waziwazi, unajua ukimsikiliza mtu, nyinyi waandishi mnajua kumsikiliza mtu between lines and between words. Anazungumza kama vile hiyo tiba asilia au tiba mbadala, anaisema wazi kwamba hicho kinachosemwa na watu wengine ambao sio madaktari. Kwa maana yake ni nini? Wao wanaona kabisa kwamba hiyo ni kauli ya upande mwingine, haijathibitishwa kisayansi. Na anaenda mbele kusema waziwazi, tumeziweka mashine hizi kwa ajili ya utafiti ili kujua kama ni ukweli au si kweli, inaweza kukinga au inaweza kutibu utaratibu wa kujifukiza. Kama serikali inakubali wananchi wafanyiwe majaribio na wafanyiwe utafiti kwa namna hiyo, ni vipi serikali hiyo hiyo inakataa chanjo ambazo wataalamu wa kimataifa kupitia Shirika la Afya Duniani wamethibitisha kwamba zinaweza kuendelea kutumika na zinaweza kusaidia kukinga kama sehemu ya mpango mpana wa kimataifa wa kujaribu kukabiliana na janga hili? Kwa tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibadili msimamo wake kuhusu jambo hili, ibadili msimamo wake kuhusu jambo hili.
Na iweze kuruhusu chanjo ziweze kuingia katika nchi yetu. Mimi sitaki kuingia kwenye mjadala wa kiimani. Chadema ni chama ambacho katika vyama vya siasa, Chadema naweza kusema ndio chama pekee Tanzania ambacho kwenye katiba yake ya chama, kwenye sehemu ya itikadi ya chama, Chadema inaamini katika imani kama nguzo ya kujenga maadili. Chadema inaamini katika uwepo wa Mungu, lakini Chadema hiyo hiyo inaheshimu uwepo wa sayansi. Sasa Rais Magufuli anapokataa chanjo kwa kisingizio cha imani, kwa sababu muuliza swala la kiimani, Rais Magufuli ni muumini wa kanisa Katoliki. Hivi kama Magufuli anasema viongozi wa dini wa Tanzania hawana imani, ndio maana hawamchi Mungu kwenye hili, wanaamua kukimbilia sayansi, wakati viongozi wa dini wanamcha Mungu, wakati huo wanasisitiza hatua za kisayansi. Hivi Magufuli ukatoliki wake na imani yake ni kubwa kuliko Papa Francis ambaye amechanjwa kule Italia? Hivi kuna Mkatoliki ambaye anaweza akasema kwamba Magufuli ana imani kubwa kuliko Papa? Kwa hiyo kutumia imani ni kivuli tu. Hivi kuna Muislamu atasema kwamba wale Saudia waliosema kwamba hakuna mtu kwenda kuhiji mpaka awe na chanjo, hivi kule Saudia, kule Maka ambapo Waislamu wanakwenda kwa nguzo ya kiimani, hivi kule Saudia imani yao ni ndogo kuliko imani ya kiongozi wa Kiislamu wa serikali ya CCM? Tunachowaambia Watanzania ni kwamba imani inatumika na watawala kuficha ukweli wa udhaifu na udhalimu katika kushughulikia janga hili la korona katika nchi yetu. Mwito wangu kwa Watanzania na vyombo vya habari na wadau wengine kutokubali kuingizwa kwenye huu mtego wa kuhamisha mjadala kutoka kwenye hatua za kisayansi na wajibu wa serikali, alafu kuiruhusu serikali ikageuka kutekeleza wajibu wa kidini ikaacha wajibu wa kiserikali, alafu sisi kama wananchi tuingie na mgogoro na viongozi wa dini ambao wamekubali kuchukua hatari ya kusema ukweli. Ukikuta katibu wa baraza la maaskofu anasema hadharani kwamba katika kipindi cha miezi miwili mapadri 25 wamekufa, kama anaweza kuingia gharama ya kuusema ukweli kwa kiwango hicho, sisi Watanzania tunapaswa kuwa pamoja na viongozi wetu wa dini wanaosema ukweli, iwe ni wa Kiislamu, iwe ni wa Kikristo, kwa sababu serikali imeamua kuacha kusema ukweli kwa kuficha taarifa, kuficha takwimu, kuacha upimaji. Serikali imeamua kuacha kusema ukweli kwa kupotosha hatua zote zinazohitaji sayansi, kwa kuingiza kauli za kisiasa za kuhamisha mjadala. Tusiingie kwenye mtego wa kuhamishwa mjadala. Na kwa sababu hiyo ya kutokuingia kwenye mtego wa kuhamishwa mjadala, nasisitiza, naomba nisiajibu yale maswali mengine ya kuhamisha mjadala, ili mjadala wetu kwa sasa uwe wimbi la pili la janga la corona, hali halisi ya ugonjwa wa COVID-19 na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19, kutoridhika juu ya hatua zinazochukuliwa na serikali na kuiwajibisha serikali ili ichukue hatua sahihi. Katika hatua ya awali ya kuiwajibisha, tumezungumza na Watanzania kueleza kwamba kama chama haturidhiki, tutaendelea kupima hali ya mambo, tutaeleza hatua za ziada ikibidi. Tukiona kama nchi hii serikali imeamua kuacha hatua za kisayansi kwa ukamilifu wake, na tukibidi tukuona, na ndio maana tunahimiza Watanzania kutoa taarifa, kutoa takwimu kila mahali kwenye mitandao na kila mahali. Ikibidi kuona serikali haiwajibiki kabisa, ikibidi kutaka taasisi za kimataifa zije zichunguze hii hali ya mambo na kuchukua hatua juu ya hali ambayo inasababisha vifo ambavyo vingeweza kuepukika. Ikifika hatua hiyo, tutasema kama ni WHO, kama ni ICC, kama ni African Union, kama ni SADC, tutasema na tutataka hatua kamili ziweze kuchukuliwa. Katika hatua ya sasa, tunaitaka serikali ijitokeze, iseme matokeo ya tathmini kuhusu chanjo yamefikia wapi. Na serikali hii imekuwa na kawaida ya kujificha kwenye kivuli cha kwamba tunatathmini. Rais, janga la corona lilipoanza, haraka sana aliagiza ndege iende Madagascar. Waziri akaenda Madagascar, akachukua dawa akaja hapa Tanzania, wengine wakaijaribu.
Alafu wakatuambia wanaendelea na majaribio, watatoa matokeo. Lini wametoa matokeo? Toka mwaka jana 2020, lini wametoa matokeo? Katika hali kama hii tukisubiri, kwa sababu rais amesema tarehe 25 Januari kuwa wanaendelea kuchunguza kuhusu chanjo, hadithi ya chanjo ambayo ingeokoa mamilioni, ingewakinga mamilioni, hadithi ya chanjo itakuwa kama hadithi ya dawa ya Madagascar. Lazima tujitokeze hadharani, tuitake serikali iseme ukweli, hatua zilipofikiwa, na serikali ichukue hatua sahihi za kulinda na kunusuru maisha ya Tanzania. Asante sana.